Anasema kama ihtalama fil masjidi wa ta'adhara khurujuhu minhu, kama vile ambavyo mtu amepata janaba msikitini wa ta'adhara khurujuhu minhu, ikawa ni vigumu yeye kutoka mle msikitini, milango ima imefungwa, li khawfin ala nafsihi, ima anachelea ana hofu ya nafsi yake, au malihi, au ana hofu na mali yake. Sawa, mtu kaja msikitini ana mali yake, lakini kapata janaba, alikuwa kapumzika kidogo, mara kaota manii amemtoka, lakini ana mali, anaogopa akisema atoke hapa, akirudi mali yake imefanya nini? Imeibwa, hatoki. Au kutoka nje kuna adui au khaufu linafsihi. Sawa, nje kuna maadui wanamtafuta, atabaki msikitini pamoja na janaba lake. Sawa. Anasema amma uburu lmasjidi maran bihi min ghairi mukthin fala yahrum, ama mtu mwenye janaba kukatiza msikitini asikae, anasema hili sio haramu. Sababu Mwenyezi Mungu anasema illa abiri sabili, isipokuwa anayepita njia. Wewe unataka kwenda sehemu, lakini ukikatiza msikitini njia ndio inakuwa fupi, ukipita nje ya msikiti njia inakuwa ndefu. Unaruhusiwa kukatiza hapo msikitini ukaenda zako. Pamoja wapo wanazuoni katika madhhabi ya Imam Shafi, kama vile sikumbuki ni Imam Rafi au Nawawi, anasema kama una janaba na njia ndefu ipo, kapite ile njia ndefu, usipite msikitini. Lakini je, anaweza kupita hata kama njia ndefu ipo? Anaweza kupita kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema illa abiri sabili, isipokuwa mpita njia. Min ghairi mukthin, bila kukaa mle msikitini. Bal wala yukrahu fil asah, wengine wamesema ni karaha mtu mwenye janaba kupita, lakini shekhe anasema katika asah, katika kauli sahihi sio karaha kwa mtu mwenye janaba kukatiza tu msikitini akaenda zake. Anasema wataraddudu almujnibi fil masjidi bimanzilati lubthi, na mtu mwenye janaba kuzunguka zunguka mle msikitini atahukumiwa kama kakaa. Yaani wewe umepewa ruhusa ya kutoka mlango mmoja kupita mlango mwingine, wewe umefika humo msikitini, mara umeanza kuangalia saa, mara umetoka huku mbele umeenda kule nyuma, umetoka huku nyuma kitendo hiki cha kutaradadi humo msikitini, kutoka hapa kwenda hapa, kutoka hapa kwenda pale, kutoka pale kwenda pale, unahukumiwa ni sawa sana mtu aliyekaa, utapata dhambi. Wewe chapa mwendo, toka mlango mmoja tokea mlango wa pili, nenda zako. Anasema wa kharaja bil masjidi almadarisu warubutu, hukumu ni ya msikitini tu. Shekhe anasema haihusu madrasa. Mwenye janaba kwenye madrasa anaweza akakaa. Warubutu, rubutu sisi hapa yani ni maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya kuhifadhisha tu Qur'an, zinaitwa rubutu. Sawa. Shekhe anasema hizo hazikatazwi. Kama mtu ana janaba kaenda kwenye chumba kile ambacho watu wanahifadhisha Qur'ani mle, anasema hakuna neno. Uharamu huko kukaa wapi? Msikitini basi. Kwa hiyo hayo ni mambo matano ambayo ni haramu kuyafanya kwa mtu mwenye janaba.